Yo, bwana, kuna tetesi fulani ambazo zinazidi kusambaa hapa mtandaoni, sijui kama ni za kweli mtazamaji ama tetesi hizi ni za uongo. Sasa nitakwenda kuelezea namna gani tetesi hizi zinasambaa, alafu nitakuambia kama ni kweli ama kama ni uongo. Nadhani mpaka sasa umeweza kupatana na habari hizi ambazo zinagonga sana maeneo ya mitandaoni, iwe YouTube, TikTok, Instagram, popote pale, ambazo zinasema kwamba msanii wa WCB ama Wasafi Classic Baby, lebo fulani inayomilikiwa na Diamond Platnumz, wakiwa kwenye management ya Babu Tale na huyu jamaa Mkubwa Fella. Sasa huyu wanasema kwamba tetesi hizi zinasema kwamba Mbosso bwana anataka kutoka Wasafi, yani anataka kujitoa Wasafi. Mtazamaji, sijui kama ni kweli ama ni uongo. Zidi kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV na zidi kukuelezea full story ama full habari ambayo inazidi kugonga vichwa vya habari sasa hivi. Bwana Mbosso, ikumbukwe mwanzoni Mbosso kuna kipindi alihojiwa akasema kwamba anatamani sana kutoka WCB, yani anatamani kuwa kama Chino, sababu Chino hana management yote, yeye yupo na ofisi yake. Ukimhitaji unaweza ukaenda ukampigia simu ama ukaweza ukambook kwenye ofisi yake tu. Hasa Mbosso pia yeye alikuwa anatamani maisha kama haya ya Chino kwa kusema kwamba anatamani ajitoe pale Wasafi aweze kuwa na ofisi yake ili aweze kuwa free, lakini anasema akimweleza Diamond Platnumz basi atamuona vibaya, ataona kama anataka kujitoa. Sasa kipindi hicho Mbosso aliweza kufunguka kama utani, lakini unaambiwa bwana lisemwalo lipo, kama halipo ujue laja. Kumbe bwana Mbosso aka Kirungi alikuwa anamaanisha nini ambacho sasa kimeweza kutokea mtazamaji. Sasa huyu Mbosso alikuwa anasema anatamani awe na ofisi yake ili aweze kuwa free. Mtazamaji, unajua ukiwa kwenye mkataba mambo huwa ni magumu kiasi. Kwa mfano unafuata sheria za ule mkataba sababu wewe ndio ulisign mwenyewe. Sasa ukikiuka basi unaweza ukapigwa fine, na hata ukienda mahakamani mwendo ni ule ule tu, sababu wewe mwenyewe ndio uliweza kutia sign pale katika mkataba ule. Sasa ukiwa kwenye mkataba unaweza ukaambiwa bwana, imba nyimbo 2 kwa mwezi ama nyimbo 1 mwezi mmoja. Unajisikia utoe nyimbo 5, huwezi, sababu mkataba unasema hivyo. Alafu pia una sheria nyingi, unaambiwa bwana, usiende nyumbani ovyo ovyo, hufai kuonekana mchana ama mahali ovyo ovyo. Yaani kuna kipindi unatamani kutembelea washikaji zako, lakini unaambiwa bwana, haufai kuonekana ovyo ovyo. Sasa inakuwa kama hauko free, hata pahali kwenye hoteli, kwenye club hauwezi enda, sababu unaambiwa ukionekana tu ovyo ovyo utafanya uweze ku lose market na hivyo tutakupiga fine. Sasa kwenye mkataba mtazamaji, ni vigumu kama wewe ni msanii na unahitaji kujiunga na management yote usaini mkataba. Haya ndio mambo ambayo nakuelezea sasa uyajue na kabisa. Sio rahisi kwenye kuishi na mkataba mtazamaji. Ndio maana Chino yeye anakwambia yeye mwenyewe hana, yeye na wale madansa wake hajawekea mkataba wote, sababu anajua kwamba akiwekeana mkataba basi itafanya waweze kugombana. Sasa yeye tu amesema wewe njoo dance tu nitakulipa, tutaishi hapa nitakulipa, ukijisikia kuondoka ondoka, nenda. Mambo ya mkataba eti paka miaka 5 iishe, paka miaka 6 iishe, basi inakuwa ni vigumu sana. Na hivyo ndio Wasafi huwa wanafanya mpaka miaka 10 iweze kuisha, ndio mkataba wako uweze kuisha. Lakini kwa sasa mkataba wa Mbosso na Lavalava tayari imeisha. Sasa ni yeye kujisikia tu kama ataondoka ama atabaki. Kwa Lavalava nitakuelezea, lakini kwa sasa bado tunadili na huyu Mbosso. Mbosso yeye nadhani mambo ya mkataba yameweza kufikia tamati na yameweza kumshinda kwa kweli. Ndio maana mpaka sasa akaamua aweze kujiondoa tu yeye mwenyewe pale maeneo ya Wasafi. Mtazamaji, Mbosso ameamua mwenyewe tu atazidi atapondoka. Lakini wengine wanasema kwamba habari hizi mtazamaji, habari hizi zimeweza kuletwa na msanii fulani wa pale pale Wasafi. Ni msanii na bado ni chawa, anajulikana kama vile Baba Levo. Baba Levo ndo ambaye ameweza kuchapisha habari hizi. Sasa watu wanasema ni ukweli ama Baba Levo ni uchawa wake tu.
Unahisi atakuwa amekorogeka akaamua posti vitu vyake. Sababu hata watu wanasema msiamini sana hawa machawa, sababu kuna muda wanaongea vitu visivyoeleweka. Lakini habari hii sasa hivi imekuwa ni serious mno, sababu inazidi kufuatiliwa. Hii ni kuonyesha kuwa Mbosso anataka kweli kuondoka na Wasafi, kuondoka pale kwa lebo yake ya zamani ambayo inajulikana kama vile Wasafi. Sasa Baba Levo yeye anasema Mbosso tayari anataka kuondoka Wasafi, lakini kwa sababu Mbosso yupo na nidhamu, Diamond Platnumz amesema kwamba atazidi kumpa vitu vyake vyote bila hata kumtoza faini ya pesa hata shilingi, sababu Mbosso ana nidhamu sana. Bwana huyo Baba Levo anazidi kutuambia hivi sababu walioondoka ni ikiwemo Rich Mavoko, lakini Rich Mavoko hakumaliza mkataba, aliondoka tu kama yeye, vitu vyake vyote bado viko pale Wasafi, hadi akaunti yake bado iko pale pale Wasafi. Sasa hivi basi Rich Mavoko hakumaliza mkataba na hakuondoka kwa uzuri. Na pia Harmonize baada ya kuondoka alitozwa pale milioni 600 na akaweza kulipia. Baada ya kulipia akapewa akaunti zake na kila kitu chake akaweza kupewa. Na mwingine ni Rayvanny, pia aliweza kutoka. Rayvanny akatozwa milioni 900 akapewa vitu vyake vyote. Na sasa hao wote walitozwa faini, lakini huyu Baba Levo anatuambia Mbosso hajatozwa faini yoyote sababu Mbosso ana nidhamu. Na sasa hivi Mbosso anakwenda kupewa akaunti yake na akaunti yake ya YouTube na akaunti zake za kila mahali bure tu, bila kutozwa chochote, sababu ana nidhamu sana. Amemwonyesha Diamond Platnumz nidhamu ya hali ya juu. Mbona kama huyu Baba Levo anatudanganya hivi, itakuwaje Diamond Platnumz uondoke bila kulipa fidia yote? Bwana azidi kufuatilia matukio yetu na azidi kukuelezea kama ni kweli Diamond Platnumz ameamua kumsamehe tu msanii wake Mbosso bila hata kumtoza faini ama bila hata kumtoza chochote, fidia yote ya kuchukua akaunti zake zote. Lakini kwa sasa Mbosso anataka kuondoka Wasafi. Sijui mtazamaji itakuwaje kama Mbosso akiondoka Wasafi. Zidi kunikomentia pale kupitia comment section ya Umbea Media TV ambayo nazidi kukupa matukio, sio channel nyingine bali ni hii hii tu ndio inazidi kukupa matukio yote kamili, full burudani, full mizuka inatokana na channel hii. Cha msingi tuwe usisahau kushare, kulike na kucomment.